Na hatimaye zikiwa zimepita takriban siku 11 mara baada ya kutokea ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika mtaa wa Mchikichi na Kongo jijini Dar es Salaam, msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba hii leo amesema idadi ya vifo vilivyotokana na kuporomoka kwa ghorofa ni imefika vifo 29 hadi kufikia leo, huku akisema zoezi linaloendelea ni la kutambua miili mingine kwa kutumia teknolojia ya vinasaba yaani DNA, na wakishathibitisha watatoa taarifa.
Sasa tumetamatisha kazi ya hapa, imefika mwisho kwa sababu tumefika kwenye kitako kabisa cha jengo lenyewe, ile basement ambayo watu wengi kwa bahati mbaya walikuwa wamenasa kule chini. Kwa hiyo hatua kubwa ambayo imefanyika katika hizi siku zote, leo mtakuwa mmeanza kuona baadhi ya vifaa vikitolewa hapa kwa kuwa zoezi limefika mwisho. Lakini pia kupitia kwenu mtusaidie kuambia Watanzania, sio kwamba baada hapa sasa tumefunga moja kwa moja. Cha kwanza ambacho kitatokea, mtakuwa mnafahamu kuna waandishi wa habari wana hofu na mali zao ambazo zimeopolewa hapa. Mali zile zote naomba wafanyabiashara wote wafahamu serikali ilizitoa hapa na kwa kujadiliana na kukubaliana nao zimehifadhiwa mahala salama kwenye maghala na ziko chini ya usimamizi, ulinzi mzuri. Namba ambayo kwa kweli hatukuitaka lakini bahati mbaya imetokea ni bahati mbaya namba ya wenzetu waliopoteza maisha. Mpaka kufikia mchana huu tuna wenzetu wengine 9 ambao waliongezeka, kwa hiyo tumepoteza watu 29 mpaka sasa kwa ujumla. Kwa hiyo ndio namba ambayo imebadilika na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika mahali pema peponi.
Ameongeza pia kama serikali imechukua hatua kadhaa ikiwemo kukutana na wafanyabiashara wote waliokuwa wanafanya biashara zao eneo hilo ili kuchambua mali zao na kuweza kuokoa mali ambazo zimenusurika.
Tangu tarehe 16 sehemu nyingi za biashara hapa Kariakoo ziliathirika ikiwemo kufungwa, na sababu kubwa ilikuwa ni usalama wa maisha, lakini vile vile usalama wa mali za watu. Sasa leo kwa hatua tuliofikia hapa, serikali inapenda kutangaza kupitia kwenu kwa Watanzania kwamba maeneo mengine yote Kariakoo sasa kuanzia saa 8 siku ya leo tarehe 26 yanafunguliwa kuendelea na ratiba zake za kawaida, lakini isipokuwa ile eneo tulilosimama ambapo huu mtaa unaitwa Mchikichi. Sasa kati ya Mchikichi unapokutana na Kongo na kipande cha Mchikichi na Manyema, ambapo eneo hili tulipo, eneo hili bado halitokuwa linatumika. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna taratibu za kiuchunguzi zinaendelea. Bado kuna majengo mawili yaliyokuwa karibu na jengo hili, inabidi wataalamu waje wajiridhishe kwamba yana usalama kiasi gani, na taratibu zingine za kiuchunguzi zikikamilika watatushauri lini na wakati gani barabara iendelee kutumika kama kawaida.
Ni kukumbushe tu mtazamaji wa Kaji TV Online, ajali ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo ilitokea Novemba 16 saa 3 asubuhi, ambapo watu mbalimbali waliokolewa mara baada ya jeshi la zimamoto na uokoaji kufika eneo la tukio. Lakini kama ambavyo tumeelezwa na msemaji mkuu wa serikali kwamba hadi sasa hivi miili 29 imepatikana ama imeokolewa mara baada ya kufunikwa kuwa kifusi hicho. Kwa leo tuishie hapa, endelea kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainab Mtima.